Ni makubwa kama unavyoona hapo mtazamaji. Watu nyumba zimeingia maji, lakini pia ni faraja kwa kumuona mbunge wa Mbeya mjini kwenda kuwatembelea na ametoa pia misaada. Hiyo ni hatua nzuri nafikiri, lakini pia sisi tunatoa pole kwa wenzetu wa Mbeya huko kwa maafa hayo makubwa, kwa sababu waisee, imagine vitu vimeharibika na mimi
Juzi na ni haki yake pia, ni haki na ni lazima aende, kwa sababu hao ndio wananchi ambao wamemfanya yeye aweze kuwa hapa ambapo alipo. Kama hao wananchi wasingeweza kumpigia kura za ndio, basi asingeweza kuwa hapa, lakini ameonyesha kwamba yeye ni mtu rahimu sana.
Yeah.
Amekwenda kuwatembelea wananchi wake, amekwenda kuwajulia hali. Mwingine anasema jamani, kilo 40 watu wote, lakini amesema hapo hana uwezo wa kuwafikia watu wote, lakini walau wakati watu wanaendelea kujitayarisha na masuala ya makato, majumuisho na mashono, basi watumie hicho kidogo ambacho yeye amejaliwa, na ukitoa kidogo, basi Mwenyezi Mungu anakujalia kikubwa kikubwa.
Walau kujipanga panga.
Naona sasa serikali kama alivyosema hapo ina wakati mgumu sasa, ama huu ndio nafasi pekee sasa kuweza kufanyia kazi kama nasema hapo, kwa sababu najua watu wote kwamba kitengo cha maafa kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu.